Mifugo katika lokesheni ya Balesa, Dukana na El Ade eneo bunge la North Horr huenda wakakumbwa na ukosefu wa lishe baada ya moto unaosambaa kwa kasi kuteketeza sehemu kubwa ya malisho. Chifu wa Dukana Atuya Katelo ameambia Shajara ya Redio Jangwani kuwa moto mkubwa ulianzishwa na mfugaji mmoja umeenea kwa kasi kutokana na wingi wa ukavu wa nyasi. Moto huo ulianza saa 6 mchana siku ya Alhamis na kuenea katika lokesheni hizo tatu, na anasema kuwa umekuwa na changamoto kuzimwa licha ya juhudi ambazo wakazi wamefanya hadi kufikia sasa.
Kuna mchungaji ambaye anahama kutoka Balesa akielekea Eladi. Na hiyo ni location ya Balesa na Eladi. Moto ilitokea hapo katikati kwa bahati mbaya, kwa vile iko nyasi mingi siku hizi, mvua imekuwa kidogo tangu ile drought na mvua, nyasi iko kila pahali, moto ikashika ikasambaa the whole three location, Dukana, Balesa, Eladi, imesambaa hiyo. Tangu jana tulipata karibu ripoti karibu saa 6, kutoka saa 6 mpaka saa hii tunaendelea. Tumezima sehemu mingi, lakini bado imetushinda nguvu, tunang'ang'ana, lakini hakuna binadamu amepata madhara ama mfugo imepata madhara. Hapo tumezuia kwa manyata nini, lakini nyasi imeisha yote. Kwa ufupi, situation iko hivyo.
Licha ya kuhakikisha kuwa ajali hiyo sio kisa cha kimakusudi, amesema kuwa ni vyema kila mmoja, haswa wafugaji, kuwa makini na hatari ya moto, kwani athari zake ni kubwa ikizingatiwa kuwa ni nyasi zizo hizo ndizo zinazotegemewa na mifugo.
Kwanza ni mara kwa mara inatokea na inatokea bahati mbaya, kuna mtu ameweka, ni bahati mbaya tu inashinda mtu alafu inalipuka. Ajali haina kinga, ikitokea imetokea.